Mambi.
Mambo, uko wapi wewe mdogo wake bilionea?
Poa. Nataka kuoga niende zangu kazini.
Muda huu mchana wote huu
Mchana wote hiyo vipi? Mama Dangote kachukua gari yangu, dereva kaenda kumfuata, afu ananifuata mimi, then tunaenda dukani.
unatumia Teza
Teza ndo nini?
au ile au unatumia IST ile ya Santos?
Natumia Vanguard. Vanguard. Yaani wewe bwana.
Imekuwaje tena? Mbona naamka asubuhi hali ya hewa imetibuka?
Kwa hiyo na wewe unaamini?
Tunataka tusikie majibu kutoka kwako. Ile sauti ni ya kweli ama imekuwaje?
Ndugu yangu mimi mwenyewe wa kwanza kunitumia alikuwa boyfriend wangu.
Ni nani huyo?
Akuhusu. Anitumia nda, alivyonitumia niko gym. Sasa nikamuuliza kwani nini kitu gani? Akaniambia wewe sikiliza. Nikamwambia ni video. Nikamwambia haya kuja tuone hiyo video. Akaniambia no, sikiliza ni nani? Nikasema okay. Hebu Naja akanipigia. Unajua rafiki yangu, marafiki zangu wa karibu, naona simu nyingi. Nikauliza kitu gani? Mbona simu nyingi nyingi? Ndo ananiambia yani huyu yu kaenda kutafuta nani sauti ya nani kakuambia ni wewe. Nikaambia hebu nitumie nisikilize. So akanitumia nikasikiliza. Unajua binadamu akishaamua kukuchafua, kwa ameamua kunichafua. Okay, nimepokea, but kiukweli sio mimi. Na marafiki zangu, ex wangu wananijua mimi vizuri sana.
Limekuumizaje hili jambo?
Kwanza niseme kitu ambacho sijapenda kwa sababu mimi pia na watoto wakubwa, unaelewa, nahisi itawasumbua sana shuleni. Pia kitu ambacho nilikuwa najitahidi, unajua mi boyfriend wangu sio mtu wa hizo nani nani, yeye alitumiwa pia na vyawa wake. Kwa hiyo mara nyingi huwaga nijitahidi kumwaminisha kwamba mimi ni mtu wa design gani. Then ilivyokuja hiyo voice note, yani muda huu sasa najaribu mimi kumplease kwamba bwana sio mimi.
Esma,
So kwangu mimi haijaniumiza.
Esma, huyo boyfriend wako ni nani?
Oh.
Tumfahamu kidogo.
Hebu niache kwanza. Mambi.
Ni mbongo hapa hapa, ni mbongo.
Hebu niache. Boyfriend wangu hahusiani, tuongelee hivyo vitu.
Sawa, katika kuendeleza haya ambayo tunayazungumza, tufahamu kama Watanzania wanunuzi wa vitambaa kutoka kwako, wateja wako wa ndani kabisa, tunataka tufahamu huyo boyfriend wako ni Mtanzania na ni nani hasa, tumjue.
Ni Mtanzania, ni ajulikani, na wewe pia upate kumjua na watu pia wapate kumjua. Nikimjua mimi na yeye na marafiki zangu basi inatosha.
Au ndo yule jamaa mwenye kifua kikubwa alafu mweusi kama muuza mkaa,
Na ndugu zangu basi. Kaka, boyfriend wangu ana kifua kikubwa, kifua chake cha kawaida tu.
ila mweusi,
Mweusi, si nimekwambia mimi napenda wanaume weusi.
chumba cha kiza,
Lakini sio mweusi pia, ni mweusi tu wa kawaida, maji ya kunde.
anapiga kitaulo kidogo.
No.
Okay, anafanya kazi gani?
Haikuhusu pia.
Ni mzaliwa wa mkoa gani? Tanga?
Haikuhusu pia.
Ni mrefu mwembamba?
Yaani haikuhusu pia.
Anapenda kuvaa nguo za rangi gani zaidi tumjue?
Haikuhusu pia.
Shabiki wa Simba ama Yanga?
Hana ushabiki wa Simba wala Yanga.
Anapenda biriani, pilau, pizza, ugali, choma, vitu gani hasa anapendelea kula?
Anapenda vitu vyote kama wewe unavyopenda.
Wewe unajua mimi napenda nini?
Utajua mwenyewe huko huko unapopenda wewe na yeye hivyo hivyo.
Umedumu naye kwenye mahusiano kwa muda gani?
Haikuhusu pia.
Mna mpango wa kuoana lini?
Haikuhusu pia, inshallah majaliwa.
Utamzalia watoto wangapi? Mama Dangote anamfahamu?
Jamani, wewe mbona una maswali mengi?
Bigi pia amemjua?
Nani?
Amewahi kufika WCB?
Sio mtu wa hivyo, ana shobo la WCB, sio mtu wa shobo shobo wa vitu hivi WCB.
Ana mali kiasi gani?
Hebu niache kwanza.
Anaendesha gari aina gani?
Unataka kujua ana magari mengi. Sasa unataka nikuambie magari yake yote?
Range anayo? Anamiliki Range?
Magari yote ya kifahari.
Made in Japani, Uturuki ama wapi?
Utajua wewe sasa. Mimi nishakwambia anamiliki magari yote ya kifahari.
Kwa hiyo yule sio wewe.
So mimi kabisa my friend.
Ni nani?
Wewe unavyohisi, unahisi ni mimi?
Tukuulize wewe muhusika uliotajwa.
Muhusika ndugu yangu sio mimi. Sio mimi kabisa.
Tunategemea ndoa na sisi tutakuwa kama watazamaji tutakuja.
Watazamaji wa nini?
Bana, niwekee mitandio napitia hapo kwa ajili ya harusi yako.
Okay, haya. Esma, jamani Mambi.
Mambi. Yani anacho wewe unauliza tena tu rangi.
Sisi tunataka point ambayo anataka kuongea. Wewe unaanza kuuliza yukoje, rangi njano kama mshangiliaji wa Yanga ni yeye.
Jamani.
Sisi tunataka kujua kile alichotakiwa kuongea Esma kuhusiana na swala zima la ni yeye mwenye sauti, kasema sio yeye.
Basi simple tu. Sio yeye.
Waungwana wengine wa YouTube, Mnaosema kwamba ni yeye sauti yake, yeye mwenyewe kashakanusha kwamba sio yeye.
Sio yeye.
Na sauti ya Esma inajulikana.
Sasa wabongo watakubali. Wabongo wajua ujinga wanaupenda eh? Baadhi ya wabongo yani ujinga wanaupenda, atakomalia hapo.
Bwana
Na hata kama akijua ukweli, huwezi kubadilisha ukweli wako.
Ndio maana Habiba Shaibu anakuambia mpelekeni kwanza Mambi Arusha.
wapate
Akafanya kule Arusha.
kule. Wapate kitu kimoja, homework ambao tutoe kitu kimoja. Juzi wakati anakuja kuzindua Kutikavu, wamsikilize Esma kwenye Kutikavu wakati anashindwa kuongea hapo, nakumbuka.
Kutikavu eh. Babu Idi
Alafu anaongea
Sikaongea hapa mwenyewe sauti yake muda si mrefu.
kaoshaongea maelezo yote ya nini, watajijua wenyewe, anayeamini amini, asiamini atajijua mwenyewe na Mungu wake.
atakujua mwenyewe.
Kwa hiyo ujinga wao ndo wanaupenda, wanaupenda ujinga, basi wabaki na ujinga wao hivyo hivyo.
Ndo maisha.
Ndio maisha yanavyoenda, ubao na miguu.